Licha ya watu kumbeza na kumsimanga Harmonize kutokana na kauli ambayo ameitoa akidai WCB Wasafi wakishirikiana na kampuni ya usambazaji wa kazi za wasanii mziki ya South Africa ambayo imekuwa ikisimamia kazi za wasanii kwa muda mrefu sana kitaifa na kimataifa, na of course kafunguka mengi. Nimeshakusogezea hiyo story nikakwambia mpaka Juma Lokole alivyomnanga Harmonize, lakini Harmonize haja stop, ameendelea kufunguka na of course pia kamfungukia Rayvanny akidai kafanya bonge moja la ngoma hits ya Tetema, lakini hakuna anachoani kwenye hiyo ngoma. Instead Maruma ambaye ameshirikiana naye kwenye hiyo ngoma ndo anapata vitu vingi sana kwenye hiyo ngoma. Harmonize ameendelea kuporomosha madini kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa Insta story, kaendelea pia kufunguka akisema, najaribu kupigana hii vita kwa ajili ya kila mtu na niko sawa tu hata kama nitakufa ama wataniua kwa kuongea hiki kitu, kwa sababu najua watu bado wananihitaji na wanahitaji kupata haki zao. Sasa nikiacha kuimba nitakula wapi? Maana mwanzo alitishia mpaka kuimba aache ili wanufaike, kozi anaona kama wanachotaka ni aache kuimba, lakini anasema nikiacha kuimba nitakula wapi? Lakini mnachokifanya sio kizuri, mnaweka copyright kwenye miziki zetu ambayo sisi tunailipia alafu hamtulipi, mnajua. Lakini pia Rayvanny ametengeneza bonge moja la ngoma Tetema ambayo pia amemshirikisha Maruma ambaye amepata endorsement nyingi ama naweza kusema endorsement kama ubarozi kwenye mwingi huko Hispania ambako yeye amezaliwa kupitia hiyo ngoma, maana imempa umaarufu na anatengeneza mamilioni ya pesa. Wakati huo huo Rayvanny hakuna cha maana ambacho anakiingiza kutokana na mziki wake. Sasa hizo ndo opinion za Harmonize, na amejaribu kumfungukia pia Rayvanny, japo Rayvanny hajarespondi mpaka hivi sasa, lakini pia akirespondi nitakuja hapa kukujuza. Na ili uwe wa kwanza, utakachotakiwa kufanya ubaki na mimi hapa, subscribe, like, comment, pia usiache kushare, kwa sababu ukifanya hivyo unakuwa umetisha sana. Mpaka wakati ujao, kwa heri.